You, I hope you are doing fine. Kwa hiyo kuna kitu kimoja natakiwa nikieleweshe ili watu waweze kuelewa. Kuna njia zaidi ya milioni 1, zaidi. There are over 1 million ways to make $1 million. Nikimaanisha $1 million kibongobongo ni sawa sana kama bilioni 2.5 hivi au 0.6, inategemea na rate ya dola tunaibadilisha vipi. Hiki kitabu kinaitwa Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1, Zijue Siri za Mafanikio. Kitabu hiki ni kizuri sana na humu nimeelezea vitu vingi mno, vingi mno ambavyo vinamfanya mtu aweze kutengeneza zaidi ya bilioni 1. Lakini tumeangalia katika kila njia moja nimeweka story ambayo inakufanya uwe inspired kwamba hizi njia zinaweza zikafanya kazi na sio story tu za kawaida. Ni real life stories, ni zile stories au hadithi ambazo ni za watu ambao wamefanikiwa kutoka katika hiyo njia mojawapo. Kwa hiyo story mojawapo ambayo nimeipenda sana ambayo tumekuwa nayo ni kati ya story nzuri na kuvutia ni ya huyu mama wa shoka. Huyu anaitwa Mama Zara. Huyu mama alianzisha kampuni yake miaka ya 80 ambayo inaitwa Zara Tours, ambayo ni kampuni kubwa sana Tanzania, katika zile kampuni ambazo zinaongoza kwa ajili ya wanaita mountain trekking, au tuseme kupanda milima, mountain climbing, sijui trekking, sijui camping huko na nini. Katika sekta ya utalii ipo vizuri sana, yani kwenye zile top 10 ya ukosi, yani hata katika top 5 pale huwezi kuikosa. Na hii kampuni ina thamani ya zaidi ya bilioni 50, thamani ya kampuni nzima. Na hii ni story nzuri sana ambayo ina motivate, inawapa hamasa wajasiriamali ambao watu wapo kwenye sekta ya utalii na sekta zingine. Guys, humu nimeandika njia zaidi ya 100 za kuweza kutengeneza bilioni 1, na njia ambazo watu wamezitumia, sio zile njia ambazo za kutoka ndotoni, hapana, watu wamezitumia. Kwa hiyo hii story ipo katika kipengele cha utalii. Mama mwenyewe ni huyu hapa, anaitwa Zainabu Ansel, sawa, anaitwa Zainabu Ansel na story yake ndo kama hii. Hizi ni story nyingi sana, zipo nyingi. Kwa hapa ni mfano tu nimeonyesha jinsi alivyo. Story ni hii, ni fupi, version fupi. Kuna version ndefu alianzisha mwaka 87. And then ana tuzo nyingi sana za utalii, nitazitoa nitazionyesha. Guy, yes, and this is it. Na kuna story zingine nyingi nyingi za watu ambao wamefanya vizuri kwa Tanzania na hata duniani kote. Kwa guys, hii ni version ya Kiingereza. Kutakuwa na version ya Kiswahili ambayo itabase sana kwa wale wajasiriamali ambao wamewekeza hapa Tanzania, na kuna version ya Kiingereza ambayo imedili na wajasiriamali wa duniani kote. Okay guys, have a nice day. Hiki ndio kitabu chetu cha njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Kwa huku kwa Kiingereza imeandika my first million ambayo ni 100 ways to make $1 million by Michael Nation. Proven ways to financial freedom. Ni watu ambazo wamezifanya na watu halisia. Okay guys, have a nice day. Thank you.